Lamu limetoa mgao wa fedha wa shilingi milioni 70 za kutatua tatizo sugu la ukosefu wa maji katika maeneo mengi ya kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Huku kiangazi kikali kikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu, hususan maeneo ya visiwani Lamu Mashariki, wawakilishi wadi pamoja na spika katika bunge la kaunti ya Lamu wamelazimika kunyoa bajeti yao ya milioni 70 ili kusaidia kutatua tatizo hili la maji. Sekta ya maji kaunti ya Lamu imekuwa ikitengewa katika mwaka 2022 2023 imekuwa imetengewa milioni 162.
Tukatoa milioni 70 katika bajeti yetu ya assembly na ya kufanyia mambo yetu, mambo na masomo, kwenda kusomea leadership na mengineo. Tuliacha tukasema tutoeni hiyo milioni 70 tuongeze katika mradi ya maji.
Kwa hakika kulingana na bili ilikuwa imeletwa milioni 162, na kwa juhudi ya County Assembly of Lamu imeweza kupeleka hicho kiwango mpaka 237 milioni. Na jumla ya hayo yote, Bunge la Lamu limeweza kujizatiti na kujikakamua na kusacrifice milioni 70 kuongezea katika suala la maji.
Ninachotahadharisha ni kuwa waliobeba majukumu ambao ni chief officer ambaye anadili na mambo ya maji, waziri ambaye anadili na mambo ya maji, ninawatahadharisha na kuwapatia challenge ya kuwa wao before the end of this financial year ambao ni June, wahakikishe hii pesa waweze kuitumia kikamilifu, kwa sababu hatutokubali tena supplementary budget zingine baada ya kupitisha mwaka kwa miradi ambayo tunaitazamia ifanyike. Hiyo itaonyesha dalili ya kuwa wamezembea katika kutekeleza majukumu yao.
Ikiwa sisi kama bunge tayari tushatoa pesa, ni kazi tu sasa ifanyike, na kama mtu kazi hawezi kuifanya, basi pia bunge litachukua jukumu lake liweze kufanya kama vile ambavyo linatakiwa kufanya kisheria ya katiba ya nchi yetu ya Kenya.
Wawakilishi wadi hao waliweza kukongamana katika bunge la Lamu na kupitisha mswada wa bajeti ya ziada shilingi milioni 70, ikiwa ni fedha zao za matumizi, usafiri pamoja na operesheni za bunge kupeleka katika sekta ya maji, huku wakishinikiza wizara husika ya maji katika kaunti ya Lamu kuona kwamba inawajibika vilivyo, wenyeji wa Lamu hususan Lamu Mashariki waweze kupata maji ya kunywa, ikizingatiwa mwezi wa Ramadhan unakaribia. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Na mamia ya wazee kutoka maeneo tofauti.